Farmers in Kajiado County are in panic mode following the emergence of Ipomoea, a dangerous weed that is threatening both the vegetation and livestock. The farmers now want the government to eradicate the weed that has invaded large grazing fields. Innocent Ogaro reports.
Now complaining about Ipomoea, a dangerous weed which has been threatening livestock farming for a while now. Many are seen to be affected by this weed, which siphons water from the ground, thus contributing to plant destruction.
Au mmea ni hatari kwa nyuki. Nyuki anapozama pale anakuwa anapata hiyo mmea ni sumu kwake. Pia huo mmea unaangamiza majani, manyasi yote ingine ile inamea kwa ajili ya mifugo. Kwa hivyo unapata ile sehemu inasheheni hiyo mmea peke yake na mifugo pia inaumia. Kwa hivyo ni kama kiangazi inaendelea.
According to Judy Nkalinoi, the weed is a threat due to its rapid spread and invasion of livestock vegetation.
Unakuta mifugo yale yamebaki kama ng'ombe, yakiingia tu ndani inakosekana, unatafuta kwa muda mrefu. Mbuzi pia iko hivyo. Na saa hii kwa sababu ya kupata maji, hiyo orbene hiyo imekuwa saa hii ndio imenawiri sana, iko na maua ambayo inatamanika kabisa. Wewe ukiona pale unasema ni maua nzuri, lakini kwa chakula ya ng'ombe ni mbaya sana.
Kajiado Governor Joseph Ole Lenku says the weed is a threat to beekeepers and livestock farmers.
Kama kaunti ambayo inategemea ufugaji, tunajua ukitaka kufuga ng'ombe ama mifugo zako lazima ukuwe na chakula chao. Chochote kile inataharisha chakula ya mifugo yetu ni hatari kwetu, na ndio leo nimedeclare Ipomoea plant a county disaster.
According to him, Ipomoea is a serious threat to food security and household economic empowerment, calling for immediate eradication.
First point of call is for us to do what we can do as individuals. Then as government, we will sensitize the people.
Innocent Ogaro, KTN News.